Eh, namwamini juu tumekuwa tukiongea, tumekuwa tukisort out kila kitu pamoja. So sidhani kama kunaweza kuwa na issue. Yeah. Before niende majuu, hatukuwa tumegrow sana. Tulikuwa tu tuna hustle, lakini tangu niende majuu nimekuwa nikimtumia do. Kuna vitu fulani fulani amekuwa akifanya, like kuna plot alianzisha mahali ameniambia imeisha. So hiyo unaona watu wakianza kurent tunapokea hizo rentals. Apart from that, kuna like nimekuwa nikimtumia pesa mingi, so I think ameinvest.
Eh, ni sawa tu. So maybe na umejaribu kuenda kwa wazazi, maybe ukajuana na wazazi upande wake?
Sikuwa nimejuana na wazazi vile, lakini najuana na mabrothers na sisters, lakini bado hatujaenda kwao.
Oh, sasa tuseme brother zake na sister maybe wanajua kwamba mna date.
Eh.
Na upande wako maybe wazazi wanajua kwamba uko na mpenzi.
Nilikuwa nimejulisha mom peke yake. Eh, lakini sikuwa nimemtambulishana kwa wazazi juu bado hatujaenda huko. Ndo nilikuwa nikuje sasa. Nafaa nirudi tena majuu, lakini nilikuwa nikuje before nirudi tunaweza enda kwa wazazi.
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming for the first time, mazee nawaambia make sure you subscribe, and for those who are coming back nawaambia I love you so much. So manze, wacha tung'ang'ane sana. Unaona tuko 6K subscribers. Wacha tung'ang'ane bana tufike hata 10K. We want to make this Kenya's number one channel. So tuko hapa JKIA live. So direct unaweza onyesha tuko hapa Jomo Kenyatta International Airport. So kuna fan wetu ametuita hapa akatuambia kwamba tukuje kumchukua. So ndo tumefika hivi, nikaambia director huyo, hebu washa kamera tuanze kazi. So tumeasha hivi ndo tumeanza kuupdate penye tuko. Hata huyu fan aliniambia amefika, so nimefika late by 10 minutes, lakini si late sana, unajua jamu ilikuwa mbaya hapo nje, so nimejaribu sana hata nimefika. So guys, hata kama pia wewe kama unatoka majuu unataka tukuje tukupokea tuende nyumbani na wewe, inaweza kuwa vizuri pia, si ndio? Namba iko hapo chini ya screen. So ndo tumeng'ang'ana, hata sijamwambia nimefika, hata sijaongea na yeye juu aliniambia masaa nafaa kufika. Sasa nasema nimefika late by 10 minutes, lakini masaa ndio sasa nadhani yako hapa. So ndo nijaribu niingie kwa simu yangu hapa tena kidogo, niongee, nimwambia pin location, alafu nimkute, alafu tutawajulisha, si ndio? So direct unaweza cut kidogo, niingie kwa simu niongee naye kidogo, alafu tutajua vile kuko. Nimefaulu kuongea na yeye. So huyu fan wetu ndio yako hapa. So tunataka kujua anashindaje na maisha imekuwaje hapo nje na shughuli yake imekuwa vipi na huko nje kumekuwaje. So ukoaje?
Niko poa.
Uko fiti kabisa eh?
Eh, niko poa. Yeah.
Tunakuita aje?
Mi naitwa Eva. Yeah.
Umenitafuta sana lakini nimemake effort, unaona mpaka nimetokea, nikasema siwezi kuangusha.
Enyewe nimekutafuta sana. Nimekuwa nikiona video zako huku YouTube. Nikasema nikutafute siku ya leo juu niko na mpenzi wangu nilikuwa nataka kuja kunipick. Ndio maana nikakutafuta. Nashukuru Mungu tumepatana.
Asante sana. So mtu wako anakuja kukuchukua.
Yeah.
Sahii tuseme amefika, hajafika, ako njiani anakuja.
Nilikuwa nimeongea na yeye in a few, akaniambia anashuka gari, so I think ako within.
Oh, alikuambia anashuka gari sasa ako karibu kufika eh?
Eh.
So mtu wako tuseme anaitwa aje?
Derek.
Anaitwa Derek.
Yeah. Eh.
So hii mapenzi yenyu mmedate for how long?
Okay, tumedate na yeye for 4 years. Then from there nikatoka nikaenda majuu nikamwacha. Majuu nikakaa for another 4 years. So I think hiyo ni kitu 8 years.
Mmedate naye miaka 8?
Tumedate 4 years, nikaenda majuu na juu vile nilienda majuu sijakuwa na mtu. So si pia bado ni wangu.
Oh, ni mtu wako. So bado ni wako, si definitely mmekuwa mkiongea na yeye lakini.
Eh, tumekuwa tukiongea na yeye. Eh.
Oh, so mambo yenyu iko sawa kabisa, si mtu anaweza kuja atu disappoint tena. Unajua si furahi pia mnatuita hapa tunafika tunapata ma complications mingi mingi, lakini si ni mtu unaamini mtu ako sawa nini nini, hakuna vitu mingi hapo katikati.
Eh, namwamini juu tumekuwa tukiongea, tumekuwa tukisort out kila kitu pamoja. So sidhani kama kunaweza kuwa na issue. Yeah.
Eh, ni sawa tu. So maybe na umejaribu kuenda kwa wazazi, maybe ukajuana na wazazi upande wake.
Sikuwa nimejuana na wazazi vile, lakini najuana na mabrothers na sisters, lakini bado hatujaenda kwao.
Oh, sasa tuseme brother zake na sister maybe wanajua kwamba mna date.
Eh.
Na upande wako maybe wazazi wanajua kwamba uko na mpenzi.
Nilikuwa nimejulisha mom peke yake. Eh, lakini sikuwa nimemtambulishana kwa wazazi juu bado hatujaenda huko. Ndo nilikuwa nikuje sasa. Nafaa nirudi tena majuu, lakini nilikuwa nikuje before nirudi tunaweza enda kwa wazazi.
Oh, so umekuja at least mupange 1 2 3 muende kwa wazazi alafu unafaa kurudi kazi.
Eh, eh, iko hivyo.
Eh, ni vizuri. Na hii mmedate hiyo miaka yote, kuna maybe nadhani mmefanya makuu makuu, si ndio?
Lazima tukuwe tumefanya mambo. Eh.
For example, unaweza tuambia nini sasa, tuseme tu umeachana na hii kazi ya majuu, umekuja Kenya. Like ni kitu gani tuseme sasa umeweka ukisema hata nikiacha hii kazi nikuje Kenya, kuna kitu at least naweza sukumana nayo.
Okay, before niende majuu hatukuwa tumegrow sana. Tulikuwa tu tuna hustle, lakini tangu niende majuu nimekuwa nikimtumia do. Kuna vitu fulani fulani amekuwa akifanya, like kuna plot alianzisha mahali ameniambia imeisha. So hiyo unaona watu wakianza kurent tunapokea hizo rentals. Eh, apart from that kuna like nimekuwa nikimtumia pesa mingi, so I think ameinvest.
Oh, so umekuwa ukimtumia pesa mko mpaka na rentals.
Yeah. Kitu amekuwa akiniambia.
Okay.
Yeah.
So ni vizuri, so wacha tuone vile itakuwa. So uongee na yeye alafu we will update you. So umeongea na yeye, umejua sahi ako wapi?
Nilikuwa nimeongea naye akaniambia ako hapa karibu, so sidhani kama ako mbali. Hata nilikuwa nimemtumia location nikamwambia niko 1B.
Umemtumia location, umemwambia uko 1B.
Yeah, nilikuwa nimemtumia location. Eh.
So wacha nikuwekee mic hapa, kuna mic niko nayo hapa nikuwekee so that akikuja tutumie yangu. Hii ndo utakuwa nayo hivi. Haiwezi leta shida kama tuna record.
Sidhani hata ndio huyu anapiga, sidhani kama anaweza kuwa na shida.
Kwa amepiga.
Eh.
Hebu ongea naye tujue ako wapi ndo hii mvua ikinyesha inaweza tufungia hapa vibaya sana.
Hello babe, kwani uko wapi?
Hamtasikia vizuri tukisombwa na maji, si ndio?
Hello, uko wapi?
Simwambie tu uko wapi. Eh.
Niko hapa B1. 1B. Hata ndo yule anakuja.
Umemwona?
Eh, nimemwona, nimekuona hata.